Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yabi'u qaumun dinahum bi'aradin min ad-dunya qalil. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat, mabadiliko ya nyakati na zama zinavyokwenda, namna gani tujikumbushe ili tuwe imara, tusipoteze zile asili zetu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutakia tuwe nazo. Kama tunavyojua, tupo katika kueleza mambo ambayo imempelekea mwanadamu apoteze salama yake, kama tunavyosema kwamba salamatul umma ni qadiyatul marhuna bidirasatina alwa'iya lirukni rabi', kwamba salama ya umma huu inapatikana watu kusoma nguzo ya nne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria mwisho wa hadithi ya Jibril kwamba atadruna man, je, mnamjua huyu ni nani? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, hakika huyu ni Jibril amewajieni na wafundisheni dini yenu. Sasa mwanadamu alikuwa na vitu vinatakiwa awe navyo ili aweze kupata salama, lakini siku zinavyokwenda kila leo hivi vitu vinaondoka, vinapungua. Ndio maana na yeye anakuwa katika hali ya si kibinadamu. Ndio ipo haja sasa kuwa tunasema, tunakumbushana, at least mtu yule mwenye imani aweze kurejea na kurudi. Tukisoma masala ya faqdu alqarar, kukosekana kutumikisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kijamii na kibinafsi pia, kwa maana kwamba kijamii imeondoka, ikabakia sasa kinafsi inafanya kazi na sasa inaondoka, watu hawataki kuhukumiwa tena na nini, na kitabu chao kitukufu, wanataka hukumiwe na taratibu za mwanadamu. Tukaenda tukapoteza lile kusudio lilowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waumini wote ni washikamane, wawe ni ndugu. Fuqdanil hawiya, kukosekana au huwiya, kukosekana ile azma ya kufanya umma huu uwe katika mstari mmoja na sambamba pamoja. Sasa inakwenda hiyo mpaka tumefikia hali sasa kuna kitu kinakosekana ambayo ni nini? Ni alkarama, ambayo ndo maudhui yetu ya leo, kukumbushana kidogo kwamba faqdul karama, fuqdanil karama, kukosekana ile utukufu na utakatifu wa mwanadamu, kama tulivyoashiria mwanzo wa maneno kwa Mtume swalla salam kwamba anasema itakuja mahala kwamba anauza au wanauza watu dini yao kwa kitu kidogo sana katika dunia. Mtume akakiita arad, manake arad ni kama ni kitu kinatokea vup kinapotea, ndio maana arad. Kama vile tunavyokuwa tunapata kupata magonjwa, kuna alama inakuja, yani arad ni kama dalili ya kitu kutokea, mara moja pap inakuja inapotea. Kwa hiyo ukitaka kupata malaria utaanza kuhisi baridi, mwili unachemka, alafu mara itapotea, utakuwa umepata ule ugonjwa wenyewe. Hivyo ukitaka kuja mvua utaona mawingu, mara ikishanyesha imeondoka. Sasa ndio maana Mtume akatupa mfano kwambia aradhi Mina dunia, kwa kitu kidogo sana katika dunia. Bi'aradin min ad-dunya qalil, yani aradhi yenyewe hicho cho anachotaka basi ni kiduchu sana, anauza ubinadamu wake unapotea. Yani leo binadamu ambao alompa Mwenyezi Mungu ni karama, sharaf, walaqad karramna bani adam, basi pia inapotea. Nayo ni amana aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumfanya mwanadamu anaheshimika ni amana kubwa, lakini kwa kutokujua, kwa kuwafuata ambao tulioambiwa kwamba hata idha dakhala la dhab juhri, na sisi tunakwenda katika juhri dhab, na sisi tupo huko huko. Ni kwa sababu ya kupoteza ile amana tuliokuwa tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu asharafu sham'adani taksiruhu alhaja. Tunasema siku zote sharaf ni kama vile jambo ambalo lilokuwa tayari tayari kuwepo, lakini ikitokezea haja inapotea ule utukufu, kama shamadani. Yani kishamadani maana yake ni kitu ambacho hakiwezi kuondoka kwa sura yote isipokuwa upate tatizo. Kwamba asharafu shamadani taksiruhu alhaja. Kwa sharafu aliopewa mwanadamu ni karama, wa huwa alizza, walizzatu ghiratun shar'iyya. Na hii izza ambayo tupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kitu ambacho wivu wa kisheria tunasema, ule uunganizi wa sheria. Yani kama kila kitu kina wivu, basi sheria nayo ina wivu wake. Sheria wivu wake ni nini? Karama. Kuwa nini? Kuwa na karama. Kila kitu kina sheria yake. Hata ile shetani ana sheria yake, kama tulivyoambiwa, ile akida yake kubwa sana ni nini? Akida yake kubwa sana ni kuwapotosha watu na pia kuwafanya watu waingie katika ikhtilafu. Ndio kwake hiyo nini? Ndio ghera ya mfumo wake. Sasa sisi katika sheria, ile ghera ya sheria inayotakiwa ghiratu shar'iyya ala alhaqi wa muqawimatihi, ndio karama, ndio izza. Wal izzatu kama ulama wanavyotuambia ni ghiratu shar'iyya ala alhaqi wa muqaddimatihi, ni ile kuwa na wivu na uchungu na hamasa juu ya kusimamia haki na mambo yote yanayopelekea haki ipatikane. Sasa hii ni karama ambayo aliopewa mwanadamu, na anaweza akaidumisha karama akiwa dhakirina Allah kathiran, awe kwamba anamkumbuka Mwenyezi Mungu sana, kama tume Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba wadhakiruna Allah wadhakirat, kwamba hawa ndo wanahifadhi karama, kwa sababu dhikri sisi tunajua mujarrad kwamba kwa wewe unasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah akbar, umeisha. Dhikri ni ile God consciousness, kwamba unapotaka kufanya chochote una istihdar katika akili yako kwamba je, hapa Mwenyezi Mungu anaruhusu aniruhusu? Je, hapa mtume amenielekeza hajanielekeza? Je, hapa pana suluhi, hapa suluhi? Ndio ile karama inazidi kuwepo. Lakini sasa ikiwa tunapokwenda hivi siku hadi siku, inafika mahala hizo hizo sheria, hizo hizo aya na hizo hizo hadithi ndio zinatufanya sisi sasa tuvurugike, zinatufanya sisi tusiwe wamoja, kwa sababu kukosa ile istihdhar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatumia hadithi, tunatumia aya kwa makusudio ya kidunia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi sahihi ambayo iko katika Imam Musnad Imam Ahmad anatuambia kwamba inakuja wakati kwamba yabi'u qaumun dinahum, watu watauza dini yao, maana kwamba wataangalia sana maslahi bi'aradin, Kwa ajili ya bidhaa chache tu, mina dunia qalili, ambayo hapa duniani ni chache, akaacha jambo kubwa ambalo litampa ufaulu kesho siku ya Kiyama. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Tunaikosa hii. Nayo ni nini? Ni kule kama tulivyoambiwa kusimamia au kuwa na ghera juu ya haki, ambayo ni jambo leo hili limekosekana, linapindishwa. Na mtu akiwa na ghera ya namna hiyo, basi mujarrad basi amechukia basi, ambayo Mtume ameita adhaful iman, adhaful iman, kwamba maana yezi karekebisha kitu itakusaidia labda wewe tu, tena labda maana mara nyingine mtu unaweza kuona yuko sawa, kumbe sio, ni katika akhsarina a'mala, unaona katika wale ambao matendo yote ni hasara. Yadhununa annahum yuhsinuna sun'a, yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhani mwisho wa mambo kwamba wamefanya jambo zuri, kumbe wao ni akhsarina a'mala. Kwa hiyo kwamba wakati wetu anasema Shekhe, fuqidatil izzatu wal karamatu biaidi hufati al-urati al-ala ri'asha yatatawaluna fil bunyan. Na unaweza ukaingia katika sifa hii hata usiwe miongoni mwa hawa, kwa kupractice kile ambacho wao wametajwa sifa yao hiyo kubwa. Wewe ukifanya hicho na wewe unaweza ukawa usiwe miongoni. Akawa mtu sema sorry Aisha, hakutokea mwenye kuchunga ng'ombe, akawa ni mtu ametoka katika ustaarabu, hakutokea mtu hufata ambaye alikuwa anatembea bea, akatokea mtu mzuri tu, lakini kwa sababu yatatawaluna fil bunyani. Hii kurefusha majumba yanayokusudiwa hapa ni nini? Maana tatawulan fil madiyati, kuweka kipaumbele chako katika mambo ambayo yanamalizika, madiyati, mambo ya mada ya kawaida tu, wal madahir, na muonekano azzaifa, ambayo kwamba utaondoka tu, maa fashalin dhari'in fil izzati wal karam wal huwiya wal qarar, pamoja kwa na kufeli, kwa sababu ukishakuwa wewe unataka mambo tu nionekane, au unataka madhahiri ujulikane, uko katika madiyati, au uko katika maanawiyati, uko katika madiyati tu, yani mambo yale ya kuonekana onekana, hauko katika mambo ya kimaana kwamba yatakuja. Tunaambiwa tumwamini Mwenyezi Mungu, tuamini yote tupia sisi. Wewe hauko katika hilo, uko katika mambo ambayo sivyo kabisa. Inakupelekea mpaka unasahau aya ya Mwenyezi Mungu, unasahau mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unakuja wewe unaona kwamba nayo aya na hadithi bwana. Umesahau ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatahadharisha mara hadi mara. Kwa hiyo anasema wakati wetu huu imepotea mambo kama hayo, kwa sababu watu wamebaki katika nini? Biaidi, yani fuqidat hii izza wal karama biaidi alhufati, waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomwambia walau tutajie basi amarati saa, tutajie zile alama na dalili, kama hujui mata saa, atadri saa, je, ukijui hicho kiyama kiko vipi, basi tutajie zile alama za kiyama. Ndio pale akamwambia kwamba antaral kama antaida al-amatu rabbataha, kumzaa kijakazi bwana wake. Kwa mfano mkubwa kama tulivyokuwa tukisema siku zote kwamba wale watoto ndio watakuwa wakubwa wazazi wao, mfanyakazi wa chini atakuwa mkubwa kuliko bosi wake. Ndio hiyo kwamba antaida al-amatu rabbataha, kisha antara al-hufata urata riasha yatatawaluna fil bunyan, kwamba kuona wale watu ambao walikuwa sio kabisa hawala wadhaniwi, ndio sasa wanakuja kushika yale mambo, na kwa kuwa walikuwa wadhaniwi hawajapata malezi akhlaqi, wanaingia katika vitu ambavyo vya kukorofisha na kuchanganya wengine. Na ndio leo tunayaona leo, mtu kakaa kwenye kampuni yake huko au biashara yake huko, kashazeeka sasa, anaenda kugombania kamati ya msikiti. Akishafika kamati ya msikiti, shughuli inaanzia hapo. Watu waende hivi, analeta zile fikra zake mwenyewe zile za kibiashara kule, dini inaporomoka. Watu wakitaka jambo la kiibada pale uzito kutendeka, kwa sababu anapiga hesabu, huyu sana kuja nusu saa tu, unakuja masaa mawili tu bwana, itakuwaje? Na calculate na ile dini inapotea. Na ikipotea dini, Mtu anafanya kwa rai, anafanya kwa fikra yake, sio kwa ile jambo ambalo adhamati Islam. Kwa anasema Shekhe hapa, watu warudi wasiingie katika ile taadhimu ma la yastahiqu ta'dhimuhu, kuyatukuza mambo ambayo hayatukuziki, yani hayahitaji kutukuzwa. Au rafna alkhidma ma la yastahiqu alkhidma, tumechukua mifumo ya kazi au kutumikia wengine katika watu ambao la yastahiqu. Fatahawala almujtama, sasa jamii, sasa umma kwa ujumla ukawa umeingia katika ubudiyati almuqanna'a wa mujtama alkhadamat, umeingia katika kitu kinachoitwa ubudiyatu muqanna'a. Yani ubudiyatu muqanna'a maana kuridhishana, kwa mimi nafanya hichi namridhisha fulani bwana, akiona Mungu hapo hayupo tena, maadamu ananiona bosi wangu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua mwenyewe huko. Ndio tuko na hayo sasa hivi kwenye sehemu zetu zote, kwenye ibada zetu, kwenye maeneo ya kheri hivyo, kwa mtu atakuridhisha jambo fulani, wakati Mtume swalla sallam atuambia hivyo ni amana. Kwa anasema kwamba wabidhiyai alkarama min al-umma, na kupotea utukufu na izi ya umma huu ambao hiyo ndio ilikuwa juzu min al-amana, ni sehemu ya amana hii. Istadalla aljahiluna karamatahum bistitba'i sunani alyahudi wan nasara, bistitba'i sunani alyahudi wan nasara binuni shuur, pasina kuhisi, wakawa wako hivyo, yani kwamba ikawa sasa wale wasiopata markazi sahihi katika dini yao wakajua kwamba dini yao ina utukufu wa kila kitu, wakafuata njia za Mayahudi na Manasara, wakawa kwa namna hiyo. Waazzazu hala almahana biibtida'i sirai litiqadi inda qaumin. Ndio haya leo tunayaona leo. Kila mtu katika Uislamu anaosema haumsaidii chochote, kinachomsaidia ni zile fikra ambazo zilikuja na wenzetu. Wakati Uislamu ndio umeweka kila kitu, mipango yote unayotaka ya Uislamu ipo, mipango ya kiuchumi, mipango ya kiafya, mipango ya financial ya ipo katika Uislamu, lakini hatuwezi kuona kwamba tutafaulu mpaka tuende kwenye mifumo yao wao. Mahospitali yetu, namna zetu, lazima tuende kama wanavyotaka wao. Ndio maana akasema kwamba ikipotea sasa hii amana tuliopewa na Mwenyezi Mungu ambayo ni karama, kujihisi kwamba Uislamu ni karama, amepewa mwanadamu hii karama kwa kupewa Uislamu. Kwa Mwenyezi Mungu ashatuchagulia kwamba waraditu lakumul islama dina, na niwaridhieni Uislamu uwe ndio dini. Lakini sisi tunageuza kwamba yabiu qaumun dinahum bi'aradin min ad-dunya qalil, wanauza watu dini yao kwa kitu kidogo cha kidunia. Na mimi nina maksud bwana, na mimi nitaonekana bwana na PhD bwana, mimi nitaonekana kadha wa kadha bwana, bwana nitakuwa kadha. Lakini huku ndugu zake hawana maendeleo, hawana kadha wa kadha kadha hivi. Mara nyingine unaweza ukasema jambo watu wakakuona lakini ndio sahihi yake, ndio sahihi yake. Kwa sababu mara nyingine sheitani yurawijuka fi sharri fi ma'rad alkhair, anakuingiza katika mlango wa shari kwa mtazamo mzuri sana bwana. Maulid bwana, tunafurahikia mtume bwana, fanya tu israfu, bajeti tunakuta milioni 60, 70, 100. Kuna watoto school fees wanashindwa, ambao sharafu ya hadhi umma ilmu. Tufanye kidogo basi, bajeti kidogo tu, watu wanapata biskuti, maji. Sisi tumehudhuria mawalid za watu makubwa kweli kweli, unapewa maji tu na kahawa na inafunga mtaa. Kwa sababu nini? Wamejua kuna mambo ya muhimu kuyaweka mbele. Hiyo maulidi nataka ifahamike, ijulikane ni nini, si mujarrad tu wa entertainment basi. Sasa uwezo ukaijua hiyo mpaka iwekwe mipango na misingi.
Lakini vitu kama hivyo ukisema utokana si haraka haraka utaambiwa ni Wahabi, lakini lazima tuseme Dr. Ramadhan Muhammad Buti alikuwa sasa niiteni Wahabi wa mwisho, lakini tambihi lazima tuseme, na yeye alikuwa ndio sufi wa kutupa. Hakuna mtu anayosoma ilmu katika vitabu vya ilmu akamjua Dr. Muhammad Ramadhan Buti kwamba yeye ni Wahabi au la, ni mtu mutasawifi, ni mtu ambaye aqadi tariqi, ni mtu wa kitarika kabisa, lakini alikuwa anatoa tambihi kwenye mambo ambayo yanatuteka sisi kuacha zile priority za Uislamu. Ndio wakati wetu tunaambiwa kwamba si ishakuwa sasa tumepoteza hii karama ya kibinadamu. Anasemaje? Istabdal jahiluna karamatahum, wataigeuza wale ambao wasioangalia. Maana jahili sio lazima huna elimu, jahili maana yake usiangalie ile karama, utukufu wa ule kitu kile usipokiangalia. Kwa nini? Bisitbai sunna yahudi wa nasara. Mayahudi wao ndo hapa basi, kila kitu wanataka kufanya kwa sura yote, wameisrafu na nini, wanakuambia maisha yao ndo hapa wao. Watatumia expenses zozote zile ili jambo lao liwe, hata kama lina gharama ya kiasi gani. Lakini Waislamu wamewekewa babu, wala tusrifu, msifanye israfu. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.